Mtazamaji wa ITV, karibu sana kwenye kipindi cha Jarida la Wanawake. Hii ni sehemu pekee ambayo inaweza kukuwezesha wewe kuwaona wanawake wa aina tofauti tofauti ambao wanapita hapa na wana mifano mikubwa tu kutuonyesha jamii kwamba wanafanya nini katika jamii kwa ajili ya maendeleo yao au kwa ajili ya maendeleo ya taifa zima. Jina langu naitwa Messi Kitundu, karibu sana. Wanawake tunafanya vitu vikubwa sana na tunaweza. Zamani walikuwa wanasema wanawake wanaweza wakiwezeshwa, lakini wako ambao pia wanaweza bila hata kuwezeshwa. Hata katika historia yetu ya nchi unakuta kuna wanawake ambao walikuwa na michango yao mikubwa tu katika harakati za kutafuta uhuru na harakati zingine. Na leo pia tutapata nafasi ya kupata historia nzima ya wanawake hao ambao walishiriki katika harakati za kutafuta uhuru. Tuko hapa tumemtembelea mama ambaye sasa hivi ni bibi. Yeye atatupa historia kubwa tu ya wanawake jinsi walivyokuwa wanashiriki katika kutafuta uhuru wa nchi. Karibu Mama Lea Lupembe, tukukaribishe kwenye jamii ili uweze kuongea nao, uweze kuwaonyesha basi jinsi gani wanawake walikuwa na ushiriki mkubwa katika harakati za kutafuta uhuru wa nchi yetu.
Mimi nimeshiriki, nimekuwa katibu mstaafu, katibu mkuu mstaafu wa UWT. Ndio title yangu. Mimi nimekuwa mtendaji zaidi baada ya uhuru.
Okay.
Lakini leo kama tulivyosema tunamzungumzia Bibi Titi. Nilivyomfahamu Bibi Titi ni kwamba ndio
Bibi Titi Mohamed. Labda tuanzie hapo kwenye jina lake kwanza. Hii bibi ni jina au bibi ni title tu kwamba alipewa?
title, it's just a title, bibi au Mama Titi.
Kwa mara ya kwanza sasa umemfahamu, alikuwa ni mwanamke wa aina gani kipindi wewe ndo unamfahamu?
Nilivyomfahamu Mama Titi ni kwamba mimi nilikuwa headmistress wa shule ya Kichwele Girls School. Wakati ule zamani kulikuwa na middle schools. Ukitoka primary school unakuja middle school, unakwenda sekondari, then unakwenda mbele Makerere and so on. Kwa hiyo mimi nilikuwa headmistress wa Kichwele Girls School. Wakati huo tumehamia hapa Dar es Salaam, mimi na mume wangu kutoka Iringa, ndio harakati za uhuru zina pamba moto. Na kwa namna moja au nyingine ndivyo tulivyomfahamu Bibi Titi.
Hapo ni kabla ya uhuru au ni baada ya uhuru?
Kabla ndio mapambano.
Yanaanza.
Kwa sababu tuelewe kwamba uhuru, mapambano ya uhuru yalianza kwenye miaka ya 50 hivi na kuendelea. Na Bibi Titi alikuwa amekwisha shawishiwa na kuingia kuwa memba wa TANU. Na ikumbukwe kwamba kabla ya TANU kulikuwa na kitu kilichoitwa TAA, chama kilichoitwa TAA cha watu wachache fulani fulani, akina Sykes wako wanaitwa akina Thomas, akina nani.
Kilikuwa na wanawake wengi au walikuwa ni Bibi Titi peke yake?
Alikuwa kwa kweli Bibi Titi ndio ni kama alikuwa kama wa kwanza kwanza. Baada ya kuingia Bibi Titi ndio wakashawishika wanawake wengi.
Wengine.
Bibi Titi alikuwa na nguvu kubwa sana ya ushawishi. Bibi Titi alijitolea kupigania uhuru wa nchi hii kwa uwezo wake wote, akili yake yote na kwa hali na mali. Ni mwanamke ambaye tunasema alikuwa shujaa na ni jasiri. Ni kawaida katika kila nchi duniani utakuta kuna wanawake wengine wamepata karama ya Mungu ya namna hiyo, wanakuwa na vipaji fulani. Bibi Titi alikuwa na vipaji hivi. Alikuwa na ujasiri, alikuwa na ushujaa, alikuwa na ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo yeye nilimkuta tayari ameshaanza shughuli hizo za mapambano. Sijui na yeye alishawishiwa na mwalimu na nini au
Kwa alikuwa ni mwanamke wa tofauti sana.
alikuwa mwanamke wa tofauti sana kwa ujasiri wake, kwa namna ya ujasiri wake. Na tuseme hakuwa peke yake as such, kwa sababu wako wanawake wengine walimfuata, lakini yeye anajulikana zaidi kwa sababu alikuwa ndio amejitokeza mbele.
Upande wa jamii ilikuwa inamchukuliaje yeye kama mwanamke?
Jinsi alivyokuwa anafanya harakati zake, na yeye ni mtoto wa kike na kulikuwa kuna mila na desturi za mababu. Hapo kwenye ilikuwaje?
Kumbe unaelewa. Alijua atasemwa na alisemwa sana, kwa sababu mwanamke kutoka kupambana, kuwa na wanaume, kuchanganyika na wanaume, mikutano kila saa, kila wakati, yeye ndiye waliyemtegemea. Chama cha TANU kilimtegemea sana yeye kushawishi wanawake. Wanawake wengi wakajiunga kutokana na ushawishi wake Mama Titi, na alikuwa anajua kujieleza vizuri sana na hakujali, kwa sababu ilimkosti, kwa sababu aliachika hata kuachika kwa mume.
Kwa sababu tu ya hizi harakati.
Ndiyo, mume kwanza alikubali kwamba sawa, ingia kwenye hicho chama, labda na mume alikuwepo, mimi sijui, lakini yeye mwenyewe alikuwa anatuhadisia habari hizo kwamba alivyoanza mume wake alimkubali aende, lakini baadaye mikutano ilivyokuwa mingi na vile anachanganyikana na wanaume, basi akasema wewe mwanamke hunifai tena.
Ilivyochachamaa sasa. Baada ya kuachika sasa na akawaambia mimi nimeachika kwa sababu ya hizi harakati, ulimuonaje? Alirudi nyuma kwenye kiharakati au alizidi kusonga mbele?
Tena ndio alipata nguvu zaidi, kwa sababu alikuwa huru zaidi.
Kwa hiyo hakujali.
Kwa kifupi, hakujali, alijali ukombozi wa nchi yake. Na kwa kweli yule mama tunamheshimu sana kwa hilo, na kutokana na yeye wanawake wengi walijiunga. Kwa kutaja wachache tu, kulikuwa na wakina Bibi Mwasaburi, kulikuwa na mama mwingine huyu anatokea upande wa kina Azizi. Na tukizungumzia upande wa kina Azizi, tuelewe ndio walioanza TAU, walianza kile chama cha TAA kabla Mwalimu hajajiunga, akiwa Pugu hajajiunga kuwa mwanachama wa TANU hasa. Wakati wa kutaka kukomboa nchi yako mtu lazima mshirikiane mwanamume na mwanamke, wanawake na wanaume, kwa sababu kila mmoja ana sehemu yake ya kuplay. Na wanawake ndio hasa walikuwa wameshawishiwa ili waweze kukichangamsha chama, na kwa kweli ndio walioingia kwa wingi. Kwa hiyo walikipa nguvu chama chao cha TANU na ushindi wa TANU wanawake.
Cha tano.
Ni kweli mtu akibisha kwamba hapana, sio kweli, anabisha bure tu, lakini ukweli ni kwamba nguvu, chama cha wanawake kinakuwa na nguvu, kilikuwa na nguvu sana.
Kwa hiyo kwenye kupata uhuru nguvu ya mwanamke ilitumika sana.
Na tukumbuke kwanza tukumbuke kulikuwa na TANU Women Section. TANU Women Section ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ya wanawake kuwa pamoja, wale aliowashawishi Mama Titi akiwa kwenye chama kwanza. TANU Women Section, kazi kubwa waliofanya, hao ndio waliofanya kazi kubwa sana ya ukombozi wa nchi, na walitapakaa nchi nzima, mikoa yote walikuwa wana matawi, matawi yao yalikuwa lipo tawi la TANU lazima na tawi la TANU Women Section. Kwa hiyo ilisambaa nchi nzima kwa kuanzia huku Dar es Salaam, wakawa wengi sana,
Wakawa wengi sasa. Kwa hiyo Bibi Titi ni lipi ambalo alilifanya kubwa zaidi likapelekea kuacha historia mpaka kuna baadhi ya barabara tukipita zinaitwa Bibi Titi na wanawake walikuwa wako wengi? Kwa nini yeye? Unafikiri ni kitu gani kikubwa sana yeye alikifanya zaidi?
kwa sababu alikuwa ndio kiongozi, ndio alikuwa ndio kiongozi wa kwanza hata huko TANU Women Section, wakati wanawake wengine hawajaingia. Yeye ndio amefanya kazi kubwa ya kuwashawishi wanawake waingie kwenye chama cha TANU kwa kweli. Na walipoingia,
Kwa kipindi hicho unaona alikuwa ni mwanamke wa kawaida.
walimuona ni mwanamke kwanza. Wengine waliona kama si wa kawaida, lakini wengine walikuja kukubali kwamba ni mwanamke wa kawaida. Tukumbuke kwamba hata wakati ule wa TANU Zinapoanza miaka ya 50 50 huko kwenda 55 mpaka uhuru 61.
Mm.
60 uhuru tumepata mwaka wa 61.
Mm.
Si kwamba hakukuweko wasome, walikuweko wasome hata wanawake, lakini si wengi walikuwa kwenye siasa, kwa sababu walikuwa kwenye kazi.
Mm. Mm. Sasa. Mm.
Na mimi niseme ule ukweli wangu ni kwamba kazi kubwa tulizokuwa tunafanya wanawake enzi hizo ilikuwa ni unesi na pili ualimu.
Mm. Ndio kazi sana za kike.
Hizi kazi mbili ndio zilikuwa kazi ambazo wanawake wengi walikuwepo, na walikuwa serikalini, na walikuweko serikalini na wengine missionary, na wote walikatazwa kuingia chama cha siasa.
Kwa hiyo kwenye vitengo vitengo vingine ilikuwa ni wanaume. Mm.
Tukumbuke hii.
Aha.
Walikuwa hawawezi kuingia chama cha siasa
Kama umeshakuwa mwajiriwa.
ukiwa mwajiriwa.
Mm.
Kwa hiyo wanawake wengi waliotangulia kujiunga na chama cha wanawake walikuwa ni wale wanawake wa kawaida wa nyumbani, tunawaita wanawake wa nyumbani.
Mm. Wa nyumbani. Mm.
Sasa wale kwa hapa Dar es Salaam walikuwa wengi sana, na Mama Titi alifanya kazi kubwa sana kuwashawishi. Njia alizotumia ni nyingi.
Mm.
Alitumia kwenda, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mwimbaji hodari
Ah.
kwa mambo haya, nyimbo hizi za taarabu, hizi nyimbo za kwenye maharusi, nyimbo za kwa hiyo alikuwa anakwenda kwenye vile vikundi vya wanawake waimbaji, anawashawishi kwa kuimba, na yeye anaimba na wale wanaimba, basi ingie ni chama jamani.
Mm. Mm. Kwa kuimba. Mm.
Wanaingia chama, kina faida gani? Anawaeleza faida. Pamoja na kuwa Mama Titi hakusoma sana. Mama Titi amefika darasa la 4 tu, darasa lake la 4.
Mm. Lakini enzi hizo darasa la nne pia ilikuwa ni kubwa kidogo.
Lakini kazi aliyoifanya ilikuwa ni kama kazi ambayo ya mtu aliyosoma sana.
Mm.
Ni kama naweza kusema ni karama. Mungu alimpa karama kubwa, alibarikiwa karama, aliyakuwa namna hiyo.
Mm. Alikuwa na kipaji cha pekee yake.
Alikuwa na kipaji cha pekee yake, na ndio maana tunaita karama nyingi, kwa sababu alikuwa anaweza hata kusimama kwenye majukwaa na akaweza kusema, na wakawa na mwalimu.
Mm.
Baada ya mwalimu na yeye akasema, akawashawishi watu wanaokuja kusikiliza wale, basi wanakuwa wanachama. Na ndivyo tulivyopata wanawake wengi sana.
Mm.
Baada ya uhuru mwaka wa 61,
Mhm. Mm.
mwalimu aliona juhudi ya wanawake walioifanya kule kwenye TANU Women Section,
Mm.
akaona kwamba pana umuhimu wa kuwashirikisha wanawake sasa wote.
Wanawake. Mm.
Uhuru tumeshapata, ili ya kukataza, ili ya kuajiriwa nini, ya kukataza haipo.
Ah, pamoja na hao walioajiriwa sasa. Mm.
Kwa nini wanawake hawa wasiwe wamoja?
Kwa baada ya harakati zile ndo aliona umuhimu wa kumshirikisha mwanamke.
Sio kumshirikisha mwanamke, ile aliiona mapema, na ndio maana kukawa na TANU Women Section.
Ile nguvu ya kike aliiona mapema.
Ila aliona ushiriki wa mwanamke na nguvu ya mwanamke alishaitambua mapema na akaiheshimu ile nguvu.
Mm. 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 Sawa sawa.
Alivyoiheshimu ndivyo alipoona umuhimu wa kuunda umoja wa wanawake wa Tanzania.
Mhm.
Waungane wanawake hawa waliosoma na wasiosoma, wawe pamoja, wawe na chama chao ambacho wawe na sauti yao moja.
Wawe pamoja. Mm.
Isiwe kila mmoja anasema hivi, huyu anasema lwake, huyu anasema hivi. Hapana, bali wawe na chama ambacho watakuwa na kaa wanazungumza matatizo yao kama wanawake, wanayaleta kwetu na sisi tunayapeleka serikalini.
Mm. Mm.
Kwetu maana yake kwenye chama.
Kwenye chama.
Yakitoka chama yanakwenda kwenye serikali. Serikali ya nani? Ya chama. Chama kile kile.
Mm.
Si lazima itasikiliza, itatekeleza, itasaidia.
Mm. Yeah. Baada ya uhuru sasa, na yeye akawa anaanza kufanya kazi zake na wewe ukawa upo karibu naye.
Unaweza ukamwelezea alikuwa ni mwanamke wa aina gani, alikuwa anapenda nini, nini alikuwa hapendi katika kazi kama mwanamke?
Kwa kifupi, mimi nimeingia UWT toka siku ya kwanza inaundwa UWT. Kwa maana ya kwamba siku ile ambayo ndio wana announce kwamba tunataka chama cha wanawake kiwe hiki kimoja, TANU Women Section, na wanawake wengine wote ruksa sasa kuingia kwenye chama.
Kimoja.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa kimbelembele huko, na mimi nikaingia, na kwa bahati nzuri, kwa vile nishakuwa headmistress, nishakuwa na upeo fulani, Mungu namshukuru Mungu, nishakuwa na upeo, na nilikuwa namuonea sana wivu Bibi Titi wakati akihubiri kwenye majukwaa, akisimama anahubiri, nilikuwa namuonea wivu sana.
Ndio. Ulikuwa unatamani.
Nilikuwa natamani, lakini nasema nawezaje kusimama kama vile, nikasema kama yule mama. Hiyo nguvu sikuwa nayo. Lakini tulipopata nafasi ya mimi nikateuliwa kuwa katika kamati kuu ya kwanza ya kuunda umoja wa wanawake.
Sasa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa from day one chama cha UWT, nikaingia na nikawa katika kamati kuu ya chama hicho.
Turudi kwenye utendaji wake sasa, baada ya yeye kuwa ni kiongozi, baada ya uhuru, na wewe ukawa upo karibu naye. Nataka kujua alikuwa na sifa zipi kitabia tu zile za kiubinadamu kama mwanamke. Alikuwa anapenda kitu gani, hapendi kitu gani, ana mikakati gani hivyo ya.
Niweke wazi kitu kimoja ambacho karibu watu wengi hawaelewi. Wanafikiri mimi ndio katibu mkuu wa kwanza. Wengi wanasema hivyo. Wanasema Mama Lupembe ni katibu mkuu wa kwanza. Mimi sikuwa katibu mkuu wa kwanza. Alikuweko katibu mkuu wa kwanza, alikuwa anaitwa Hana Kasambara, marehemu, Mungu amrehemu. Wa pili alikuja kuwa Mama Sara Nyirenda. Mimi nilikuja kuwa katibu wake wa tatu. Lakini wale wenzangu walikaa kwa muda mfupi mfupi sana.
Ndio.
Sasa mimi nilipoingia, kwa kweli nimeingia mwaka wa 62 na 63, 63. Na nimefanya kazi mpaka 67.
Ukakaa naye muda mrefu kidogo. Ah, muda mrefu eh.
Kwa hiyo nilifanya kazi na yeye muda mrefu.
Kwa hiyo ndo ulimjua vizuri pia kitabia.
Nilimjua vizuri sana tabia.
Alikuwa mkali, mpole, mcheshi, yani alikuwa ni mtu aina gani?
Kwa hiyo mama kwanza naweza kusema kwangu mimi alikuwa ni bosi wangu. Hilo namba moja, lazima niseme ukweli. Alikuwa bosi. Namba 2, mama alikuwa kama mama kwangu. Namba 3, Mama Titi alikuwa rafiki yangu. Nikisema bosi wangu ndio hayo ya kikazi. Nikisema mama yangu alikuwa kama mama kwa sababu alikuwa na mambo ya umama. Mama Titi alikuwa ni mtu mwenye upendo mkubwa sana. Na aliweza kutambua huyu upeo wake wa akili yake ukoje. Ni kwa sababu na mimi niliingia nikiwa bado kijana sana kwenye ile kazi. Kwa hiyo alikuwa anaweza kutambua mtu uwezo wake na upeo wake uko wapi. Tukisema alikuwa mkali, mimi naweza kusema hakuwa mkali, alikuwa na msimamo. Akisimamia jambo lake, amesimamia,
Kwamba akitaka hiki ndo hicho hicho.
limesimama. Na alikuwa anapenda kusimamia haki na ukweli, na hasa alipenda maendeleo ya wanawake. Yeye jambo lake kubwa lilokuwa linamsumbua Mama Titi ni kumuinua mwanamke, kumuinua mwanamke na yeye atambulike uwezo wake, aheshimike katika nchi.
Aheshimike.
Na hata Mwalimu ndicho alichokipenda sana, na ndio maana alikisapoti chama kukiunda hicho chama cha UWT. Aliwaheshimu sana akina mama na aliheshimu ushiriki wao wakati ule wa ukombozi wa nchi yetu. Kwa hiyo katika kuheshimu akaona ndio atupe nafasi hiyo ya kuwa na umoja wetu.
Mm.
Matatizo yetu tuyazungumze, tuyapeleke, watusaidie kuyatatua. Na nyinyi wanawake mpate upeo wenu wa kujiamini, hasa wanawake wajiamini. Wakati ule tulikuwa wanyonge, wanaume ndio wako juu.
Mm.
Kila kitu si tunaogopa wanaume. Mwanamume, mume wangu kwanza, mume wangu kwanza.
Mm. Atakachoamua yeye ndo hicho hicho.
Ehe. Lakini Mama Titi alikuwa anasema kwani mwanamke hana akili?
Mm.
Ndio yale aliyokuwa akisema, mwanamke ana akili sawa sawa na mwanamume, isipokuwa anatingwa na mambo mengi, na hasa mambo ya utamaduni wetu wa nchi yetu ambao unamsuppress mwanamke anakuwa chini, mwanamume anakuwa juu.
Mm. Mm. Zile mila na desturi.
Ndio.
Mm.
Na ndio maana tulikuwa katika UWT tulikuwa tuna programs za kuhamasisha elimu kwa wanawake zaidi, wajitambue, wajiamini na wawe na ushujaa wa kusema kitu, wawe na ujasiri kama wanaume.
Mm. Wajitambue. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa anasema ule usema ukimwendeleza mwanamke umeendeleza taifa.
Umeendeleza taifa.
Kwa hiyo lile neno ndio lilikuwa msingi wa chama chetu cha Umoja wa Wanawake.
Mm.
Tulitaka mwanamke aendelee, ainuke.
Ainuke. Kwa wanaume sasa walikuwa wanachukuliaje hiyo ajenda? Walikuwa hawaoni kama wanapinduliwa hivi, hasa kwa enzi hizo?
Wanaume ni kawaida, kama kawaida walikuwa na wivu, kwanza wivu wanao sana.
Mm.
Kwa hiyo hata hiyo wakiona wanawake wanakuja juu wanaona kwa nini hivyo? Kwa hiyo walikuwa hivyo, ilikuweko hali hiyo, ilikuweko.
Mm.
Wanaume walikuwa na pingamizi kidogo, ne?
Wanapinga.
Lakini hawaonyeshi waziwazi, kwa sababu mkuu wa nchi alikuwa kila mara anazungumzia maendeleo ya wanawake, anataka maendeleo ya wanawake, kwamba mwanaume ameshafika mahali fulani, sasa huyu mwanamke aliyo huku tumsogeze naye awe kule.
Mm. Alikuwa anakubali. Aha. Mm. Mm.
Na ndio maana hata baada ya uhuru tu, baada ya kupata uhuru, hakujali kwamba hawa wanawake wengine wamepata elimu au hapana, akawateua wanawake wengine kuwa hata mmoja wapo yeye Bibi Titi kuwa manaibu waziri.
Mm. Mm. Okay.
Sasa wewe mtu wa darasa la 4 unateuliwa kuwa naibu waziri, lakini walifanya vizuri.
Naibu waziri. Mm. Ah.
Alikuweko yeye, alikuweko mama Mohamed Tare,
Mm.
alikuweko mama Lucy Lameck kama mmemsikia. Sikumbuke mwingine mama gani alikuwa, waliteuliwa kuwa
Hiyo ndio ilikuwa kwenye uteuzi wa kwanza wa mawaziri.
baada ya uhuru tu, na walionyesha, walifanya kazi wakaonyesha kwamba they can do it, pamoja na kuwa elimu yao ni ndogo.
Ah. Mm. Wanaume lazima waliogopa sana.
Ndio walianza kutambua, wanaume wakaanza kutambua kumbe hawa wanawake nao wakali wamo,
Mm. Wamo. Inawezekana.
na kidogo kidogo ndio wakaanza kulegeza kamba, wanawaruhusu wanawake wawe kwenye vikao, waende kwenye mikutano, waende nini.
Mm. Mm.
Watu wanafikiri ilikuwa kazi rahisi, lakini haikuwa kazi rahisi, kwa sababu ilikuwa ni mapambano ya kumfanya mwanamke awe na yeye kama awe huru, awe huru, awe na wa kuweza kwenda kujitambua na yeye kwamba na yeye ni mtu.
Mm. Mm.
Zamani akipatikana wakili sisi tunasimama barabarani kusherehekea, lakini siku hizi wanawake mawakili wangapi?
Mm. Ni wengi.
Wengi.
Kwa hiyo unawaambia nini?
Nawaambia waendelee na kufanya kazi. Mimi roho yangu nashukuru kwamba kwa umri wangu Mungu amenibariki kuniweka mpaka kufika kuona maendeleo ya nchi yangu na wanawake wa nchi yangu.
Wameendelea na mpaka sasa hivi sasa tuna rais mwanamke. Mimi nikushukuru sana bibi, naona una story nyingi ambazo najua pia hazitaisha.
Basi ukizungumzia hilo la kupata rais mwanamke, hapo ndipo ninapoona furaha.
Eh.
Basi Nafurahi sana.
Lengo limetimia.
Naona kama lengo limetimia la Beijing huko, yale mengine tutajazia baada siku nyingine.
Asante sana bibi. Mimi nikushukuru sana kwa kutualika hapa nyumbani. Tumefurahi sana, tumepata historia ya Bibi Titi Mohamed, lakini pia tumekuona na tunaamini tukiwa tunataka stori zingine tutakuwa tunakutembelea, sababu unaonekana una stori nyingi za enzi hizo, haswa kuhusu harakati za wanawake walizokuwa wanafanya kwenye maendeleo na vitu vingine. Mtazamaji wa ITV, asante sana kwa kushiriki katika kipindi hichi kukitizama. Umepata historia ya Bibi Titi Mohamed. Kuna wengine tulikuwa tunaona tu barabara zinaitwa Bibi Titi, tunasikia Bibi Titi, hatujui hata ni mwanamke wa aina gani, lakini pia tulikuwa tunajiuliza amefanya nini haswa, kwa nini ameacha jina, wakati kuna wanawake wengine wengi tu. Tumemsikiliza bibi hapa, ametupa historia kubwa sana ya huyo mama Bibi Titi Mohamed. Na pia Bibi Titi sio jina lake, bibi ilikuwa ni cheo tu, sio kwamba bibi ilikuwa ni jina. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana. Ni ndani ya jarida la mwanamke. Ukiendelea kuangalia kipindi hiki utakuwa unajifunza vitu vingi sana kuhusu wanawake. Hii ndo maana nzima ya jarida la wanawake ndani ya ITV. Nikushukuru sana. Bye bye. Jina langu naitwa Messi Kitundu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.